2. Lakini zikumbukeni, tutakuwa tunaenda kwa hiyo spidi. Lakini zikumbukeni nini nini nini, tunaweka kituo au koma, sawa? Basi twende. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mnakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, lakini sisi bali. Mnaweza kuketi sasa. Hapo awali Biblia inaonyesha tulikuwa na ujasiri fulani hivi. Tulikuwa na nguvu ya kuweza kuwasaidia wale waliotukimbilia kwa msaada. Petro pamoja na Yohana wanakwenda katika saa za alasiri, saa za maombi jioni, jua likiwa sasa limepoa. Wanakwenda kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi. Wanafika mahali wanamkuta, mtaona hapa, wanamkuta mtu aliyekuwa nani? Matendo 3:6. Unaweza kufungua hapo, mtumishi wa Mungu. Mtu aliyekuwa nani? Wewe sema watu hawatakushangaa. Aliyekuwa nani? Kiwete. Tena alikuwa kiwete toka tumboni mwa nani? Yaani unajua, yaani ni muda mrefu. Na nilipokuwa najaribu kuangalia ndani, wanasema alikuwa ameshachukua kama miaka 40 hivi. 40 years, miaka 40 mikavu. Good years, miaka 40. Amekaa katika lango. Biashara kila siku ikiendelea, na lile lango Biblia inasema lilikuwa ni zuri sana. Beautiful gate wanaliita lango zuri. Yaani lango lilikuwa zuri mpaka likapewa jina la nini? Sijui sisi ni wazuri mpaka tunapewa majina hayo, lakini nikiwa nazungumza habari ya uzuri wa rohoni. Kwa wenzetu mahekalu yao yalikuwa na thamani kubwa kuliko nyumba zao. Ukifika unahisi mageti ya yale malango yalikuwa yametolewa Korintho. Kwa wazee wa zamani, mimi ninasoma soma, sio wa zamani namna hiyo bado, lakini ninasikia kulikuwepo na vyuma vinaitwa vyuma vya pua. Sio ni pua hii au pua gani? Wazee watanisaidia. Kwamba ukipewa kwamba huyu ni chuma cha Mjerumani. Yaani huyu chuma cha Mjerumani. Sasa vile vyuma vilikuwa na thamani kubwa sana. Yale mageti yalikuwa ya shaba. Na shaba yenyewe ilikuwa imetoka Korintho. Ukisikia mtu ana shaba ya kutoka Korintho, ana shaba kweli kweli. Ni sawa sasa hivi kwa wale ambao wanapenda sana au labda wale ambao wanapenda kununua vitu, utajua tu hiki hapa kimetoka Uturuki, hii hapa imetoka wapi, utafahamu hivyo. Sasa hekalu lilikuwa ni zuri, na nikajaribu kuangalia, ilikuwa ni hekalu lile lile ambalo mtumishi wa Mungu Ambalo Yesu alikuwa pale. Watoto, ni hekalu lile lile ambalo Yesu alikuwa amekwenda kufanyaje? Kuomba. Basi wakamkuta. Mnafahamu nini kilitokea? Yule bwana akadhani atapewa fedha, akadhani atapewa dhahabu. Petro na Johni na Yohana alijua kwamba tutakachompa ni kitu fulani. Sasa naomba turudi kwenye Matendo 3:16. Hapo ndo msingi wa somo letu wakati tunaelekea kwenye miisho ya somo hili. Ukikaa vibaya kwa kweli unaweza usitoke na kitu sana. Kwa hiyo kaa vizuri usilale. Muda wetu ni mchache sana na tunahitaji kuwa na hiyo. Matendo 3 mstari wa 10 na wa 10 na wa mstari wa 6. Biblia inasema hivi. Nitarudia kwa faida ya wale ambao hawakuweza kulisikia vizuri. Petro akasema, nimeanzia mbele kidogo. Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Hapo ndipo kuna somo, kuna msingi wa somo letu. Swali linakuja kwako wewe na mimi, una nini? What do you have? Una nini, Kristo mwenzangu? Tuna nini? Nina nini? Na mind you, kinachozungumzwa hapa hazungumzii habari ya fedha na nini na dhahabu. Anazungumzia kitu zaidi ya fedha na dhahabu. Mliposimama tulikwenda kuzungumza pamoja, tukasoma kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 35. Kuna kitu pale kinazungumzwa, kinasema fungu la 38 linasema, fungu la 35 linasema, basi msiutupe ujasiri wenu. Ujasiri ni nini? Mtu wa Mungu anataka kutuambia mchana wa leo. Ujasiri ni yale mafungu tuliyosoma mwanzoni, fungu la 32, kwamba zikumbukeni siku za kwanza. Siku za kwanza. Siku za kwanza, Christian. Siku za kwanza ulikuwa unafanya nini? Siku za kwanza, mbona katika hizo siku ulikuwa mwenye nguvu sana? Mbona katika hizo siku walikuwa wakisema twende siku ya Jumatano maombi upo? Mbona walikuwa wakisema hatuna kilo 100 za unga? Mbona ulisimama ukasema hebu usisumbue watu wa Mungu kwa kilo 100? Lakini sasa kwa nini kilo 10 tunasumbuka? Ni kwa sababu tumeutupa ujasiri wetu wa kwanza. Bwana mmoja akaniambia kwamba unajua siku hizi watu wanakompliketisha sana. Wanakompliketisha sana. Ukifanya hivi tu wanasema mwongozo wa kanisa, ukifanya hivi tu wanasema Biblia imesema. Jamani, mbona ni kanisa tutalikimbia? Nikamwambia sio kwamba sisi ndo tunakompliketisha. Pale tunapoambiwa kwamba usiibe tukaiba. Kati ya sisi na aliyesema usiibe ni nani anakompliketisha mambo? Kwa hiyo ni lini tumeanza kuutupa ujasiri wetu? Tunarudi kwenye kitabu cha Waebrania. Petro alipomtazama akamtazama kwanza, akajua kwamba huyu bwana anataka fedha. Ni pale ambapo tunapokutana na watu, tunapokutana na hawa watu katika malango yetu, watu watafikiri tunakwenda kuwapatia fedha. Lakini nikwambie mtumishi wa Mungu, katika muktadha huu wa jioni, wakati uko kwenye maombi jioni, wakati umerejea saa 9 za jioni, unakutana na watu wa namna hii katika utulivu wako, hao watu hawahitaji kitu kingine isipokuwa kile kilicho zaidi ya dhahabu na fedha. Unamtazamaje rafiki yako unapokutana naye? Unatazamaje hali ile unayoiona kanisani kwako? Unatazamaje hali ile unayoiona pale nyumbani kwako? Unaitazamaje hali ya ndoa yako? Unautazamaje moyo wako? How do you see it? Je, bado kungaliko ujasiri hata kidogo? Bado kungaliko mwanaume mmoja na mwanamke mmoja atakayesema hapana, simama uende? Ukweli ni kwamba katika maisha yetu tutakayoelekea kuna mambo mawili: kutoa na kupokea ni lazima. Kama ningeweza kutumia semi za kihenga ningesema binadamu wameumbiwa kutoa na kufanyaje?
Unaweza ukasahau hayo mengine, lakini fikiria hivi, lazima utatoa na lazima utapokea. You must receive and you must give. Hilo halina mjadala. Biblia inasema heri kutoa, japo Biblia inasema heri kutoa kuliko kufanyaje? Kuliko kupokea. Kwa hiyo tuko katika hali ya kutoa zaidi kuliko, hiyo ndio hali halisi, na katika kutoa kwetu ndipo tunapopokea. Petro akamuuliza kwamba hivi tukimaliza kufanya hii kazi Yesu, mambo yatakuwa namna hiyo, utafanyaje? Sasa hapa akasema, Yesu akagundua tu akatabasamu akasema, Petro, unataka kupokea? Okay, sawa. Utapokea mara 100 hapa duniani, alafu na ofa ya uzima wa nini? Hiyo ndio.